Ye.
Yaani unanipiga mbao wote kama mimi nimekosea nini sasa?
Yaani wewe unalala hadi sasa hivi saa 6, mimi njaa inaniuma. Shida yako mimi nife humu ndani, si ndio?
Sasa ndio unipige?
Aya, sasa njaa inaniuma.
Mimi mwenyewe njaa inaniuma.
Sasa si ndio uinuke uende ukapika, mimi njaa inaniuma hadi minyoo imeanza kudonoa donoa utumbo hapa, dono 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 dono. Mwisho wa siku nitapata vidonda vya tumbo.
Sasa bibi nitaendaje kupika jamani wakati mavyombo yote machafu? Jana tumetumia mna mtu ameosha.
Sasa si ndio uinuke ukaoshe vyombo.
Ah, bwana mimi sioshi vyombo bwana. Mimi nimechoka nasikia uvivu. Nenda basi kanisaidie.
We, nani mimi mwenyewe nimechoka bana, siko hivi kama nini?
No, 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 no.
Alafu sina nguo za kuvaa, unajipigisha miayo tu hapa, mimi nguo zangu zote chafu juu alafu na hujafua wewe.
Babe bana njoo kwambia mimi nasikia uvivu. Ah.
Uvivu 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 uvivu, unasikia uvivu nini bwana? Inuka enda ukafue sasa.
Mimi nasikia uvivu bwana, nenda basi kanisaidie.
Wewe sio uvivu.
Sasa itakuwaje? Ona bebe. Nenda basi kazini afu kirudi utakuta nguo zako zote nishakufulia.
Ah.
Nini sasa? He, sasa itakuwaje? Nguo chafu, vyombo vichafu, hela hauna na kazini hutaki kwenda.
Sikia. Nimepata wazo.
Wazo gani? Wewe kijana, njoo tuongee basi mara moja ni Samboy. Mbona una haraka kiasi hiko?
Gray on the beat.
Mimi?
Ndiyo wewe kijana mzuri, njoo basi usiniogope. Sogea mpaka hapa basi, unaogopa nini? Maskini kikaka cha sana. Mambo.
Poa.
Wewe kijana jamani, mimi nakupendaga. Alafu ukipitaga hapa mwenzio waga nakuangalia.
Mimi au?
Ndiyo. Alafu una nywele nzuri mashallah.
Ah.
Asante.
Ah, nini bwana, acha kujing'ata ng'ata. Twende ndani. Kwani hujai kuwa na mshangazi wewe?
Sijawahi kuwa.
Acha ushamba. Kijana handsome kama wewe. Twende bwana.
Kwani huna mume wewe?
Aku, mimi mume wangu amesafiri.
Kweli?
Kweli jamani, hebu acha kuzubaa. Twende ndani. You're welcome.
Kumbe ni kweli upo mwenyewe?
Yes, niko peke yangu. Rafiki nakutania. Mungu hayupo.
Niambie sasa.
Ah, jamani wewe kijana, huyu mimi nakupendaga sana. Na vinywele vyako hivi ukijumlisha na kichwa chako hichi, yaani umekaa kama uyoga.
Acha we.
Enjoy maisha basi na mshangazi wa kimataifa. Mimi nakuahidi nitakubadilishia maisha yako.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Acha uoga basi, changamka. Yaani mimi nakuahidi nitakubadilishia maisha kijana mzuri.
Ha. Wewe kijana unafanya nini na mke wangu?
Kasongo yeye mobali na nga. Kasongo.
Hamna brother, mimi nauza vyombo.
Unauza vyombo ndani kwangu na mke wangu.
Yaani nakopesha.
Ndio uje ukopeshe ndani kwangu tena na mke wangu. Wewe kijana nitakupasua.
Ma, mume wangu jamani, ungemsamehe tu, ni bahati mbaya.
Wewe kelele wewe. Alafu unaonekana ndio kawaida yako kuleta wanaume ndani kwa sipo, si ndio?
Aku mume wangu ni huyo tu kwa leo yani.
Wewe kijana, ulikuwa unafanya nini na mke wangu?
Brother, mimi ni muha na nakopesha vyombo. Na leo nilikuwa napita pita hapo nje ndo kaniita.
Oe, basi usifanye mambo yakawa mengi hapa. Mke wangu, yale mafuta si hapa?
Yapo mume wangu.
Nenda kalete.
Brother, mafuta nini tena? Brother, mafuta hapana, tusifike huko. Wewe mdada usilete hayo mafuta.
Unataka nikusamehe?
Ndio, nisamee tu brother.
Okay, mke wangu acha usilete mafuta.
Asante sana brother, sitorudia tena.
Yaani sio kwamba ameisha. Sio kwamba ameisha, ni lazima nikupe adhabu, siwezi nikakuacha hivi hivi mimi.
Sawa, nipatie tu adhabu ile sio mafuta.
Mke wangu, zile nguo ziko wapi? Zile nguo chafu.
Zipo mume wangu, ziko hapa tu.
Ah, chukua hiyo. Yaani unatembea na mke wangu. Nitakuumiza. Wewe unakuja kukaa na mke wangu kizembe hapa. Unakaa na mke wangu kizembe. Wewe kijana unajielewa kweli wewe? Unakaje na mke wangu kizembe hapa?
Brother, nisamee tu.
Nikusamehe, unafikiri kusamehe kirahisi? Njoo. Wewe chukua nguo hizi nenda unatakiwa ufue. Twende ukafue nikusimamie.
Sawa brother, sawa nitafua.
Mwambie twende adhabu yako ili nikusamehe. Twende ukafue nguo mimi nakusimamia. Twende.
Sawa brother.
Tangulia.
Sawa brother.
Twende. Oda, oda.
Wewe. Haya, ondoka na ukome. Ukome kabisa kutembea na za watu. Ndio.
God have mercy upon us.
Yeah.
Bado la kula tu.
Sasa tunafanyaje?
Tunafanya nini? Nje kafanya mambo, hicho kufanya da changamka.
Basi poa, nipe dakika hizi. Dakika 5 tunakuja sasa hivi.
Nakuaminia.
Sasa hivi nakuletea ng'ombe lingine.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
On the beat.
Una uhakika mume wako hayupo hapa?
Ndio, na uhakika 100%, hata usijali yani.
Vipi akirudi?
Hawezi kurudi. Wewe unakuwa na wasiwasi wa nini sugar daddy? Yaani unakaa uwaraza hapa fulani hivi kazuri.
Eti eh?
Napendaga wanaume wenye uwaraza kama wewe. Mume wangu, si uliambiwa enda Bagamoyo? Mbona
Kelele, kelele. Hakuna cha Bagamoyo wala Msata. Kelele wewe, kelele, nitakufilinga mapanga. Braza, vipi na mke wa mtu?
Bro, haki ya Mungu hatujafanya chochote.
Samahani kwa mke wa mtu, hujafanya chochote, mimi nitaamini vipi kama hujafanya chochote? Yaani mimi naondoka, wewe unakuja kujipenda na mke wangu.
Niamini bro, yani haki ya Mungu tunakwambia, nakuhakikishia.
Ah, hujafanya chochote. Mimi nitaamini vipi kama hujafanya chochote?
Tena unajua ndo nimefika sasa hivi bro, unajua.
Wewe, nyie watu ni upara wabaya nyie, mjafanya chochote. Wewe.
Ongea naye basi.
Hakuna cha
mume wangu msamehe basi.
kelele wewe. Kelele.
Bro, sikiliza hapa.
Kumbe ndo tabia yako. Mimi nikitoka wewe unaleta wanaume humu ndani, si ndio?
Ah, nisamehe mume wangu, ni leo tu yani baba alinishawishi haki ya Mungu vile.
Haya. Muogope Mungu.
Ah, kwa nini unamshawishi mke wangu?
No, Tuyajenge bro.
Unajenga hii nyumba.
Yanazungumzika tu.
Tuyajenge hii nyumba.
Tuyajenge.
Tuyajenge hii nyumba.
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo.
Nitakupiga panga la para. Haya. Piga chini. Aha. Sema una shilingi ngapi ili nikuachie?
Toa hela hizo atakuua huyu. Shauri yako.
Sema haraka una shilingi ngapi jisache.
Bro, hapa nina 50,000 tu.
Una hakika na 50,000 wewe kweli wewe?
Sina nyingine, haki ya Mungu.
Wewe una hakika? Mlete nyingine.
Sina nyingine bro.
Wewe jisache hapo wewe.
Haki ya sina nyingine bro.
Ah, kimbia. Usirudi tena kutoka. Kimbia. Wewe.
Ngoja kwanza. Wewe mpango umetoa wapi?
Wewe mbinu za kivita hizo achana nalo, wewe hujui kuzitoa. Tena ngoja nilirudie nileke vizuri kwanza.
Subiri kwanza. Sawa, eka panga lakini subiri kwanza. Nimeona ule mzee kakupa 50,000 kamili.
We, kanipa 30,000.
Usiniletee utapeli. Wewe nitakuchenjia kwenye masuala ya hela, sinaga utani. Nimeona 50,000 kamili tunagawana hapa pasu kwa pasu.
Ah.
Ndio.
Sasa mke wangu, pesa hapa tushapata. Kwa hiyo wewe fanya mpango wa msosi kwanza, hata mwenyewe ipate chochote kitu huko tumboni.
Beba tatizo mavyombo machafu yote.
Ila sikiliza, hakuna shida. Nenda kakamate ng'ombe lingine tulifanyia mchezo ule ule. Tena safari hii siendi kujificha mbali, najificha hapo nyuma ya kochi. Likifika tu mimi natokeza buku tunalibambanisha.
Mbona pambe hiyo?
Pambe pambe kweli.
Karibu sana.
Una uhakika mmeo yupo?
Nina uhakika 100%. Mume wangu hayupo.
Basi usipoteze muda.
Mbona una haraka? Hilo kovu hapo mgongoni la nini?
Ah, usijali. Ili kovu ni la risasi. Nilipata wakati najaribu kutoroka jela.
Umelipataje sasa?
Ya, mimi nimetoroka jela. So kuna maaskari walikuwa wananifuatilia. Mmoja kati yao akanipiga risasi ya hapa, lakini hawana bahati, niliwaua wote.
Kasongo yeye. Mobali na nga. Kasongo mbona.
Na jela umekaa?
Ya, nilienda kwa kesi ya kuua pia.
Hebu ngoja kwanza. Ilikuwaje ukaua sasa?
Kuna siku jamaa alinifumania na mke wake nikamuulia mbali.
Yaani unamaanisha uliua tena kwa mara nyingine?
Ah, kawaida tu. Yaani mpaka sasa nishaua watu zaidi ya 11. Kutoa roho ya mtu kwangu ni kitendo cha dakika moja tu. Kwa hiyo mtu, tumalize basi hapo mimi niondoke.
Subiri kwanza. Toka basi uje umfamie.
We, ushindwe katika jina la Yesu. Na ukisema kama nipo huku, nitaanza kukuua wewe kabla huyo kibonge hajaniua mimi.
Oh, unanichelewesha.
Ha. Subiri kidogo.
Poa, nani huyu?
Huyu ni mume wangu.
Niko wapi jamani? Mimi ni mlemavu wa macho.
Mumeo ni kipofu?
Hapana, anaona kabisa tena vizuri yani.
Jamani we dada, acha kuniongopea. Mimi hapa ni mlemavu wa macho. Sina chochote ninachokiona na wala sikujui. Sijawahi kuona tangu nizaliwe mimi.
Hey, jamani. Hey.
Sasa kama wewe kipofu umefikaje?
Ah, Ni harakati tu za kuombaomba baba yangu, nikajikuta na paramia milango ya watu. Si unajua mimi vile sina macho. Basi nikajikuta nimeingia tu humu ndani na nikajikuta nimelala pale kwenye kulala pale, nikahisi nipo kwenye kibanda changu kile ninacholalaga, lakini mimi sio mkazi wa hapa wala sijui hapa niko wapi. Mimi natokeaga posta kule Samora. Naombaga Wahindi, wa China, wanaopita kwenye magari wale.
Sawa.
Baba yangu.
Kwa hiyo ni kitu kabisa.
Sioni chochote, naomba unielekeze mlango wa kutokea baba yangu.
Live yani ile.
Kabisa sioni, sina ninachokiona yani. Kumbe sio mlango jamani. Samahani, naomba mnionyeshe mlango wa kutokea nje. Sioni kabisa yani.
Kipofu kabisa.
Ngoja nikusaidie kumuonyesha njia.
Nionyeshe.
Sasa baby, fanya chap chap tuje tumalize mimi niondoke.
Usijali, limeisha hivi.
Sawa, sometimes.
Wewe subiri, subiri, acha ujinga wewe. Wewe ujinga wewe.